Familia mbili katika maeneo ya Kirengero katika kaunti ya Nakuru zina machungu baada ya watoto wao kudaiwa kulawitiwa. Wanafunzi hao wa darasa la sita walidaiwa kulawitiwa na mtu wanayemjua.
Wawili hao walikuwa wanarejea nyumbani jioni walipokutana na mwanamume huyo. Mwanamume huyo aliwaahidi kuwa atawapa mahali pa kulala na kuhakikisha wamefika nyumbani siku iliyofuata.
Kwa saa 12 tulikuwa na kangiza kadogo. Sasa sisi tukaanza kwenda nyumbani. Kwenda nyumbani, mzee mwingine akatuona, sasa sisi tunamjua, akatuambia juu kwake ni karibu, twende. Sasa tukaenda.
Tukatembea, tulitembea akakutana na kijana mwingine, tukakuwa saa watatu. Au huyo kijana akamwelezea penye alikuwa. Sasa wakati tukaenda tukanunuliwa nini chakula
Baadaye wakaabiri gari na kuelekea kwenye chumba cha kulala kilicho nje ya mji ambapo alilipia vyumba viwili.
yetu na yake. Sasa sisi akatuambiaje tutafuata sheria zenye zote tunafanya, zenye zote atasema. Haya, sisi tukasema ni sawa tu. Haya, huyo kijana mwenye aliokotwa na Nakuru, yeye ndiye alianziwa. Haya, tena akakuja akiliaga, hatukujua nini amfanyia. Sasa sisi mimi nikaenda, huyo mzee akakuja akaniita, nikaenda. Sasa nilienda, hata mimi nikafanyia tabia mbaya, alafu tena huyu kijana mwingine akaenda na yeye.
Alikuja huyo mzee akaniambia ati niende kwa hiyo room nyingine, mimi nikienda akaniambia nitoe nguo, nikakataa. Ati akangojea nilale, ngojea nikalala, mimi nikalala. Hata nilikuwa nimesha nika faint. Sasa nili faint nikakuta nikiwa uchi, hata sikuwa najisikia.
Wazazi wa waathiriwa wametaka uchunguzi wa haraka kufanywa na mshukiwa kushikwa na kufikishwa kotini.
Mpaka saa hizi tukarudi, tumeandikisha statement yetu, tumeandikisha, tumechukua P3 na kutoka hapo hakuna hatua yote imechukuliwa. Sasa mimi ningeomba maslahi hawa watoto iangaliwe na ukweli wake ipatikane.
Akithibitisha tukio hilo, OCPD wa Subukia amesema uchunguzi unaendelea.
Investigation imeanza, imechukuliwa na DCIO ambaye anafuata hiyo kesi. And because the suspect is known, akipatikana atakuwa arrested immediately na arraigned before the court of the law.
Kwingineko huko Barnabas, watu watatu walichomwa hadi kufa kwa madai kuwa walikuwa wezi. Inadaiwa kuwa watatu hao walimuua mwanabodaboda mmoja wiki hii katika eneo la Ndege Ndimu.
Monday asubuhi tumeamkia kuona mwenzetu wa bodaboda ameuawa, na hiyo jambo ikutufurahisha hata kidogo, kwa sababu ule kijana alikuwa kijana mdogo kuuawa, na wezi ambao wameuawa ndio wamechomwa wamepatikana siku ya leo.
Joan Leting katika kaunti.